From this moment on, America's decline is over. I was
Na mtazamaji, picha hizo tulikuwa tunazipata kwa hisani ya France 24 kuhusiana tu na kuapishwa kwake Donald Trump kama rais wa 47 wa Marekani. Ameapishwa pale na pamoja na JD Vance, na tulikuwa tunasikiza tu ile hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa, mambo ambayo amezungumzia, na kwenye studio nilikuwa naye Bwana Hudson Deda. Trump amezungumza jinsi ambavyo watu wanatarajia alikuwa azungumze, lakini pengine kuna lile jambo ambalo limekushangaza katika hotuba yake, manake mara kwa mara ukimsikiza kuna jinsi ambavyo yeye huzungumza. Leo pengine umehisi tofauti yoyote?
Sijamsikia na tofauti kubwa sana. Trump, nikimwangalia Trump wa sasa hivi na Trump ambaye alikuwa president then, ni mtu ambaye amekuja na anataka kuendeleza maono aliyokuwa nayo, kwa sababu kwa mfano unaona swala ambalo amelizungumza la LGBTQ, nina imani ya kwamba hili swala ni baadhi ya yale yalimcost yeye kurudi, maana kuna watu hawakupendezwa na hiyo fight, but he's coming out na anasema atashikilia hilo hilo. Kwa hivyo Trump ni mtu ako na msimamo. He has his job cut out, anajua kila anataka kufanya na sioni kama ni mtu amebadilika sana, ila nina matarajio makubwa sana kwake kwa sababu baada ya kushindwa kura na kukaa nje, ninamuona mtu ambaye alistudy kabisa Biden vile alikuwa anafanya kazi, akaona loopholes, akaona failures zake, akaona mahali hakufaulu. So vision ya Trump nikiangalia inatoka kwa failures za Biden. Alikuwa anaangalia na lazima alikuwa na advisors wazuri sana, political advisors wazuri sana, given that Trump si mtu amewahi kuwa kwa serikali before akuwe president mara ya kwanza, si mtu amewahi fanya kazi kwa serikali ama katika environment ya politics, so lazima hii kazi anafanya na very good political advisors ambao wamemsaidia kufikisha hiyo vision vile anavyoilete, analete kama mtu anaelewa kile anataka kufanya. Amesema, amezungumzia jambo la justice. Nafikiri jambo la justice analizungumzia kutokana pia naye ile kesi amekuwa nayo, maybe he felt justice haikufanyika kwake, so anasema anaenda kutilia mkazo mambo ya justice, anaenda kutilia mkazo mambo ya security. Katika vision yake alisema kwamba atapeana pesa mingi kwa polisi ili waweze kufanya kazi yao pamoja na judiciary. Amesema ataweka Amerika mbele, watu wengine baadaye, lakini Amerika mbele na Amerika mbele.
Naam.
So vision yake na resonate vizuri sana na Waamerika, na umeona vile wamekuwa wakishangilia, vile wanapokea ujumbe wake hadi wanasimama. Hiyo ni kumaanisha anaguza zile vitu ambazo wanataka kusikia.
Hiyo kauli yake ambayo amesisitiza kwamba sasa ni wakati wa kuiweka Marekani mbele na kusema awali Marekani haikuwa imewekwa mbele katika uongozi uliopita. Lakini tunafahamu humu katika dunia nzima mataifa mengi yanategemea Marekani, na leo hivi tumemsikiza Rais Trump amezungumza kuhusiana na kuweka Marekani mbele. Mataifa yale ambayo yanategemea Marekani pengine sasa hivi yanafaa kusoma nini kutoka kwa kauli hiyo yake? Waanze kujipanga vipi kwa mabadiliko ambayo wanatarajia?
Nikisikiza hiyo usemi, nikichunguza ndani, ninaona atapunguza usaidizi ule, tuseme kama mataifa ya Afrika yale yanategemea Amerika kusaidiwa grants na vitu kama loans. Nafikiri ni vitu tusitarajie sana katika uongozi wa Trump, kwa sababu amesema atafikiria sana Waamerika wake kwanza. In fact, amesema atatax watu wengine ili kufaidisha Waamerika. So wale zile nchi and especially nchi za Afrika zile zimetegemea Amerika kwa muda mrefu kwa ajili ya kujiendeleza, ninaona kwamba wasitarajie makubwa kutoka Amerika kulingana na hiyo statement, wasitarajie makubwa sana kutoka Amerika.
Maanake kuna uhusiano ambao umekuwa katika mataifa mbalimbali na Marekani kama Kenya imekuwa takriban zaidi ya miaka 60 ya uhusiano. Tulimwona Rais William Ruto mwaka jana alikuwa ameenda pale, lakini ilikuwa chini ya uongozi wake Joe Biden. Kuna yale ambayo yalitiwa saini wakati huu ule, na ni jambo ambalo tutasubiri kuona ikiwa mambo yatabadilika ama itakuwa vipi. Na pia hili swala la wahamiaji ambalo alikuwa akilizungumzia hata wakati alipokuwa akipiga kampeni na kusema Kwamba wale wahamiaji ndio ambao baadhi wanaleta matatizo kule Marekani, pengine kuuza mihadarati, ulanguzi wa binadamu na pia kuingia kwa silaha haramu, ambalo ni tatizo ambalo Marekani imekuwa ikikumbana nalo, kwamba watu mara kwa mara wanapigwa risasi kule, na amesema kwamba ni jambo ambalo ataliangazia. Lakini wengi wanasema kuna zile sheria ambazo zinastahili kuwalinda wahamiaji. Itakuwa ni vipi ikiwa mtu alikuwa ametorokea kule Marekani kutokana na changamoto kule alikokuwa?
I think swala la kuzingatia pale ni illegal. Amesema illegal, kwa hivyo ni kumaanisha kuna immigrants wengine ambao wako huko kihalali, wao watakuwa sawa, lakini kuna wale wameingia huko visivyo, hao ndio watakuwa na sababu ya kuwa na wasiwasi. Na pia umesikia hata akipongeza wa Amerika weusi ya kwamba wamemuunga mkono vizuri, wamemsupport, na amesema wamefanya appeal, wanataka kufanya kazi na yeye, na amesema that is welcome, anataka kufanya kazi na wao. Kwa hivyo ni wale ambao wameingia Amerika illegally, sio kila mtu ambaye aliingia Amerika. Na amesema kweli vile ulivyosema, hao ndio drug dealers, wao ndio criminal gangs, na amesema hizo anaenda kumaliza zote kabisa. Kwa hivyo wale waliingia Amerika kwa njia iliyo sawa hawana sababu ya kukuwa na wasiwasi, lakini wale waliingia through illegal means, nafikiri waanze kujitayarisha kurudi nyumbani.
Naam. Naam, kwa sekunde 10 kauli yako ya mwisho.
Swala ambalo sitaki kusahau kuzungumzia ni ambalo nimeona likizunguka kwa mitandao, wengine wanauliza Trump atasimama kipindi kingine cha tatu ama namna gani? 1994 kukiwa president aliitwa Franklin, alishinda kipindi cha nne na akaaga baada ya mwaka mmoja. Waamerika waliamend constitution yao na wakasema president atachaguliwa tu twice. So hawakusema whether itakuwa consecutive ama zimewachana, lakini walisema ukichaguliwa twice utakuwa umehesabika kwamba umeserve vipindi viwili. Kwa hivyo ninaamini Trump ameenda kipindi cha mwisho, na pia wakasema ukiwachiwa, let's say yule alikuwa kwa ofisi aondoke, akuachiwa ongoze miaka 2, itahesabika umeserve term moja. So hii ni kipindi ya mwisho ya Trump. Tunamtakia mema, tunatakia Amerika mema.
Naam.
Amerika inategemewa na nchi, na dunia mzima, kwa hivyo ni superpower vile ilivyo.
Naam.
And we wish Trump very well and we hope he's going to make America great again.
Naam, kama alivyoahidi.
Yes.
Asante sana mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Hudson Deda kuhusiana tu na kuapishwa kwake Donald Trump kama rais wa 47 wa Marekani. Kumbuka alikuwa rais wa 45 na sasa amerejea, amechukua usukani kutoka kwake Joe Biden, na bila shaka ameangazia tu masuala mbalimbali, na cha mno ni kwamba amesema sasa ni wakati wa kuhakikisha anaweka Marekani mbele. Hivyo basi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Shukran sana kwa kutazama KBC Channel 1. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 ukiletewa naye Mchuma Odim na Tom Mboya. Mie naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Tunakutakia usiku mwanana. Kwa heri.